Mimi naitwa Martin Maranja Masese. Nipo hapa kuwajulisha kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Tumekuja hapa kwa pamoja kumpokea ndugu yetu ambaye alitekwa na kupatikana kule Katavi tarehe siku ya juzi, Edgar Edison Mwakabela. Kwa ratiba tuliyokuwa nayo ni kwamba alikuwa safiri kwa ndege ya Air Tanzania tangu juzi kutoka Katavi, lakini tulipata changamoto kidogo kwa sababu ile ndege ilikuwa imeshafanywa booking imejaa ya kutoka Katavi kupitia Tabora mpaka Dar es Salaam. Tukafanya utaratibu mwingine wa option ya pili kutafuta ndege ya kutoka either kutoka Mbeya au kutoka eneo la karibu zaidi Mwanza au Dodoma. Pia maeneo yote ndege ikaonekana imejaa. Lakini tukapata wasamaria wema wakatusaidia kupata ndege zile ambazo zinasafirisha wagonjwa wanaita air ambulance. Lakini ile air ambulance ilikuwa ifike Dodoma, I mean Katavi siku ya jana mapema. Lakini kwa sababu ilipata changamoto ikapata mgonjwa mwingine ambao wa dharura kupelekwa South Africa. Ile ndege ikapeleka mtu South Africa. Kwa hiyo tukashauriana kwa pamoja, kwa sababu mgonjwa anaendelea kupata shida akiwa Katavi. Hospitali ya rufaa ikatupa rufaa kutoka Katavi kumleta mgonjwa, kumsogeza karibu Dodoma, ili ndege ikitoka South Africa imkute mgonjwa amefika Dodoma, imchukue Dodoma kumleta Dar es Salaam. Sasa mgonjwa akawa amesogea kutoka Katavi mpaka amefika Dodoma mida ya saa 7 mchana. Ile ndege tumepata captain, tumeongea naye mchana, taarifa ikapatikana kwamba ime delay kwa masaa 5 kutoka South Africa ilipopeleka mgonjwa jana usiku kurudi hapa. Kwa hiyo wakasema kwamba tunaweza kaisubiri kwa masaa 5 yajayo ambayo itafika Dodoma mida ya saa 2 usiku mpaka saa 3. Na ukizingatia hali ya mgonjwa wetu ambaye amekaa kwa siku 3 sasa akipata matibabu ya awali kule hospitali ya rufaa, kuanzia hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mlele mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Kwa matabibu wakasema ni vizuri zaidi akapata referral kwenda hospitali kubwa zaidi, kwa sababu kama mlivyopata taarifa za awali, ile risasi ilipita kushoto ikaingia kwenye taya, imemchana taya, imempasua mara mbili. Kwa hiyo ameumia upande wa taya na amevimba. Sasa kwa kutokana na taarifa hiyo ya ndege ya air ambulance kuchelewa kufika, kwamba itafika saa 2:30 usiku au saa 3 usiku, tukakubaliana na familia ya Edgar kwamba ni vizuri sana hiyo ambulance ambayo imemtoa Katavi mpaka Dodoma ikisubiri hiyo ndege kufika, tukisubiri mpaka usiku na mgonjwa tunaye pale, itakuwa sio sawa, na mgonjwa anaendelea kupata maumivu ingawa anapata matibabu akiwa kwenye ambulance. Ndugu na wa mgonjwa wakakubali na pamoja kwamba hiyo ambulance iondoke na mgonjwa kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo muda ambao sio mrefu, kwa almost saa moja iliyopita, ambulance ile ambayo imembeba Sativa ishaondoka tayari kutoka Dodoma inakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo kufika saa 2 usiku au saa 3, majira ya saa 2:30 saa 3 usiku itakuwa imefika Dar es Salaam na mgonjwa atakuwa amefika, atapelekwa hospitali moja kwa moja.
Au bado au kwa
Hilo la hospitali kidogo litaweka privacy kwa sababu ndugu zake pia wametaka tusireveal hospitali ambayo atapelekwa kwa sababu za kiusalama, ukizingatia tukio ambalo limemkuta ndugu yao ni tukio la kutekwa, kuteswa na jaribio la kumuua. Kwa hiyo hawezi kureveal hospitali kwa namna hiyo ambayo itakuwa rasmi kwa umma. Watareveal akiwa ameshafika, ameshapata matibabu ya awali na akiwa kwenye stability, hilo itakuwa jukumu sasa la familia yake kureveal ni hospitali gani na ndugu zake watafika kumuona pale.
na usalama wake kwa sasa hivi ukoje?
Tunashukuru mpaka sasa baada ya tukio lile tukiwa Katavi pale, afande RPC wa mkoa wa Katavi alideploy askari wake wakalinda lile eneo tangu siku ya kwanza alipookotwa ndugu yetu kwenye pori la hifadhi ya Katavi. Askari wamekuwa pale kwa amri ya afande RPC, tunamshukuru sana. Na hata wakati anatoka Mlele kwenda Katavi, OCD alisema kwamba asindikizwe kwa na escort, ni jambo jema. Na hata wakati anakuja na hiyo ambulance kutoka Katavi mpaka Dodoma, afande RPC pia ametoa askari wake wawili ambao wameambatana na mgonjwa mpaka Dodoma. Kwa hiyo tunamshukuru kwa jambo hilo, na asiishie hapo, aende mbali zaidi, kwa sababu tukio hili limetokea kwenye eneo lake la Katavi, aweze kuwafahamu ambao walifanya tukio hili na kuweza kujulisha umma.